Jijo was popping on. It's your boy the Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, get to know kwamba usiku wa kuamkia tarehe 29 kuliweza kufanyika hafla ya ugawaji wa tuzo za MTV Music Video Awards katika jiji la New Jersey. So mambo yalikuwepo ni mengi sana kwa sababu miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutokea kwenye kategori nyingi sana alikuwepo ni Lil Nas, kulikuwepo na mtu mzima Jack Harlow pamoja na Taylor Swift. Sasa katika nomination hizo basi, au katika watu hao ambao wameweza kutokea kwenye kategori nyingi zaidi, hatimaye sasa muda wa kugawa tuzo ulipofika ndipo watu wakaanza kunyooshana. Video bora ya mwaka aliweza kuchukua mwanadada Taylor Swift na ngoma yake ya All Too Well, ambapo katika kategori hiyo basi alikuwa akishindana na watu kama kina Doja Cat na ngoma ya Woman, Drake, Future na Young Thug kwenye ngoma inajulikana kama Way Too Sexy. Lakini mtu mwingine alikuwa ni Ed Sheeran na ngoma yake ya Shivers, lakini mwingine pia alikuwa ni Lil Nas na Jack Harlow, ngoma inafahamika kama In Rusto Baby. Kwenye kipengele cha Artist of the Year aliweza kuibuka mshindi ni Bad Bunny akimpindua Drake, akimpindua Ed Sheeran na kina Jack Harlow na kina Lil Nas. Kipengele cha nyimbo bora ya mwaka aliweza kuchukua Billie Eilish na ngoma yake ya Happy Than Ever, huku akimpindua Adele na ngoma yake ya Easy on Me, Doja Cat na ngoma yake ya Woman, Elton John na Dua Lipa katika Cold Heart. Kipengele kingine ambacho kilikuwa kinaangaliwa pia ilikuwa ni Best New Artist, ambapo aliweza kuibuka mshindi humo alikuwa ni Dove Cameron. Lakini kipengele kingine pia kilikuwa ni Best Collaboration. Kwenye Best Collaboration ngoma ambayo iliweza kuchukua hapo ni In Rusto Baby ya kwake Lil Nas ambao wameshirikiana na Jack Harlow, wakiwapindua Drake, Future na Young Thug, Elton John, Megan Thee Stallion na Dua Lipa, Post Malone na The Weeknd. Kipengele kingine ambacho kilikuwa kinatazamiwa pia ilikuwa ni Best Pop, ambapo hapa alichukua Harry Styles na ngoma yake ya As It Was, kiwapindua kina Doja Cat, Ed Sheeran, kina Lizzo. Lakini sasa kwenye upande wa Best Hip Hop hapa Nicki Minaj na Lil Baby waliweza kuchukua ngoma ya Do We Have a Problem, wakimpindua Eminem na Snoop Dogg kwenye ngoma inayojulikana kama From the D to the LBC. Na mtu mwingine ambaye alikuwa anashiriki kwenye hicho kipengele alikuwa ni Future na Drake pamoja na Tems, ngoma inajulikana kama Wait for You. Hii ni moja pia kati ya ngoma ambayo imeweza kufanya fresh kwenye album ya mtu mzima Future. Na mwingine ambaye aliweza kupigwa chini ni Kendrick Lamar, kuna Latto, kuna Pusha T. Lakini sasa kwenye kipengele cha Best Latin ambaye aliweza kuchukua tunzo katika kipengele hichi anaitwa Anitta na ngoma yake inajulikana kama Envolver, akimpindua Bad Bunny, Daddy Yankee, akina Farruko na kina J Balvin. So katika tuzo hizi ambao wameonekana kuchukua tuzo nyingi basi ni Lil Nas, Jack Harlow, Taylor Swift. So hivyo ndo ambavyo iliweza kuhappen usiku wa kuamkia leo katika tuzo za MTV Music Video Awards ambao imefanyika katika kipande cha New Jersey. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Sharu sana kwako wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu, ila kama utakuwa bado unaweza ukafanya hivyo. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter.